Epa jeti.
Bahi. Mtupa yangu.
Ya,
Uoga. Sasa
da.
Mimi kuuliza zeni vipi? Kwa alitaka.
Ah, eh,
Wewe mika Mungu mika mlaza ntare. Kabla jantaka kukimbia Mungu tele fungiwa vya Mungu ankula gale.
eh.
Cheka peke yangu mimi ya. Kweli
Kwa jina naitwa Salumu Hasani, natokea Tanzania.
kweli kweli.
Mi ni mwananchi wa Tanzania, natokea Mbagala rangi tatu,
Nzenga salipiga stori.
mtaa wa maeneo ya Ghana.
Mmoja anapiga stori anaangalia na
Kwa jina maarufu najulikana, wengi sana wananifahamu South Africa, wananijua kwa jina kama la Kandelosi nalotumia na mtaani ndani ya Mbagala pale kwa Dar es Salaam kwa kifupi, nao wananifahamu kwa jina hilo hilo kama Kandelosi. Basi niko tunaomba msaada, maana tumekamatwa, tulikuwa tunatoka zetu
mbavu akasema mbavu
Tanzania, tulikuwa tunaelekea zetu South Africa, tumekamatwa ndani ya nchi ya Mozambiki tangia mwaka 2017 mpaka leo tupo hapa na tumeshafungwa, tupo ndani ya jela hapa ndani ya nchi hii ya Mozambiki. Basi tuko tunaomba msaada katika serikali yetu, katika nchi yetu, au katika vyombo vya UN vya Umoja wa Mataifa, au tuko tunaomba msaada pia kwa balozi wa nchi yetu waweze kutufuatilia, au tuko tunaomba msaada pia kwa rais wetu, naye anaposikia ujumbe huu atusaidie raia wake. Tunateseka sana, tunaumwa, naumwa sana, naumwa kifua, naumwa TB cross, na sio mimi tu peke yangu mgonjwa. Wapo wagonjwa wengi sana, watu wengi tupo humu tunaumwa, hali mbaya, matibabu hamna, hospitali tabu sana, jela humu. Basi tuko tunaomba msaada tuko tunaomba msaada tusaidiwe kwa haraka sana, kama serikali yetu, kama raia wao, tuko tumekamatwa hapa, hatuna kosa lolote, tupo ndani ya nchi hii ya Mozambiki na tupo jela, tumefungwa miaka 16, wengine wamefungwa miaka 40, wengine wamefungwa miaka 15. Basi tuko tunaomba msaada wa haraka sana katika serikali yetu, katika nchi yetu, kutoka kwa rais wetu. Basi tuko tunaomba tusaidiwe, na pia kwa upande hata wanaposikia ujumbe huu, sauti hii, basi hata kama mabalozi, tuko tunaomba serikali yetu tufuatilie kwa haraka sana, waje kutupa msaada, au hata watu wa Umoja wa Mataifa wanaohusiana na haki za kibinadamu waje kutusaidia, inshallah tuweze watutoe. Maana tunateseka sana miaka mingi, tangia mwaka 2017 tupo hapa mpaka leo tunapata tabu sana. Tumekamatwa watu wengi sana, watu wengine wa kutoka hapo Tanzania Dar es Salaam, wengine kutoka Zanzibari, wengine wa Tanga, wengine wa Mtwara. Tupo hapa tunateseka sana kwa kweli. Basi tuko tunaomba msaada kutoka katika upande wa nchi yetu au kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa tuweze kusaidiwa. Na ndugu zetu wengine wamefariki, wamekufa wengi sana, wamekufa kwa tabu za malazi, magonjwa, vyakula navyo tunavyokula, vyakula vibovu vibaya, chakula chenyewe havina hata vitamini vyovyote. Watu wanateseka sana, wanaumwa sana. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana wamekufa sana, Watanzania wa Dar es Salaam, wengine wa Zanzibari wamekufa sana, wengine watu wa Mtwara wamekufa sana, wa Tanga nao pia. Sasa tulikuwa tunaomba tusaidiwe kwamba sisi mage tumekamatwa, wengine tuko tunasafiri, tulikuwa tunapita njia tu, tumepewa kesi mpaka leo Na tumefungwa na hatujui tulichokifanya wala nini. Basi tuko naomba msaada katika serikali yetu kupitia ujumbe huu. Na hapa nilipo naumwa sana, naumwa kifua, naumwa TB, hali mbaya, na sio mimi tu peke yangu, na Watanzania wenzangu wengine nao wapo wanaumwa hali mbaya. Basi tuko naomba msaada wa haraka sana, tusaidiwe na serikali yetu na nchi yetu, tufuatiliwe kwa upesi sana. Basi tuko naomba msaada wenu na isipokuwa tupo Watanzania kutoka sehemu mbalimbali, kama mimi natokea Mbagala, wengine wanatokea Magomeni, wengine wapo Tanzania wanatokea hapo Kinondoni, na wapo Watanzania wengine wanatokea wapi kwa Zanzibari, wengine Tanga, wengine na Mtwara. Basi tuko naomba msaada jamani, tusaidiwe haraka sana kupitia ujumbe huu, tunaomba tusaidiwe, mtusaidie. Tupo katika jela ambayo inajulikana, inafahamika kama kwa jina Cabeça de Velho, mkoa wa Manica Chimoio hapa. Basi tuko tunaomba msaada, na wenzetu wafungwa wengine, Watanzania wenzetu wengine wamepelekwa kwa jela Maputo, maana tumetenganishwa kutokana na hii kesi yetu wenyewe tuliopewa kesi kubwa sana. Basi tulikuwa tunaomba msaada wa haraka sana tuweze kufuatiliwa kama wananchi au kama raia wa Kitanzania. Tukopo tunaomba msaada huo upesi sana kutoka kwa rais yetu katika nchi ya Tanzania, na sisi kama raia wake tukopo tunaomba msaada, kwani sisi ni hatuna makosa yoyote. Tukopo tunapita njia, tukopo tunaelekea zetu South Africa huko kutafuta maisha, kwani huko South Africa sisi ndo tukopo tunaishi, tunatafuta maisha huko, na sio kwamba ndo mara ya kwanza tunaenda huko South Africa. Tushapita sana, sema tumekamatwa tu katika matatizo kama haya, na mpaka leo tupo hapa na tumefungwa miaka kama hiyo, miaka mingi, miaka 16 na wengine miaka 40, wengine miaka 15. Basi tuko tunaomba msaada kutoka kwa rais wetu wa nchi yetu ya Tanzania na serikali yetu ya Tanzania. Tuko tunaomba msaada, tusaidie kwa haraka sana, au kwa Umoja wa Mataifa, kwa balozi, popote pale tusaidie kwa haraka sana. Tuko tunaomba msaada jamani.